Mwanamfalme wa Saudi Arabia Mohammed bin Salman ameishtumu Israel kwa kutekeleza mauaji ya pamoja huko Gaza katika baadhi ya ukosoaji wake mkali wa nchi hiyo tangu vita kuanza mwaka jana. Wakati wa mkutano wa viongozi wa mataifa ya Kiislamu ulioandaliwa na Saudi Arabia huko Riyadh Jumatatu, kiongozi wa nchi hiyo alisema ufalme unasisitiza kulaani kwake na kukataa kabisa mauaji ya pamoja yanayofanywa na Israel dhidi ya watu wa Palestina wenye ndugu. Mwanamfalme huyo anayejulikana sana kwa jina lake la kwanza la Mohammed bin Salman pia alitetea Iran kinyume kabisa na maoni yake ya mwaka 2017 akilinganisha kiongozi mkuu wa Irani Ayatollah Ali Khamenei na Adolf Hitler. Mohammed bin Salman aliitaka jumuiya ya kimataifa ilazimishe Israel kuheshimu uhuru wa Iran na kutoishambulia maeneo ya Iran. Saudi Arabia hivi karibuni imeonyesha ushiriki zaidi wa kisiasa na mabadiliko ya sera katika kuunga mkono wa Palestina. Mwaka jana ufalme ulikuwa katika mchakato wa kujadili makubaliano ya kihistoria ya kurekebisha uhusiano wa Israel, lakini hivi karibuni ulisema kuwa hilo lilikuwa halikubaliki bila kuwepo kwa taifa la Palestina, madai yaliyokataliwa na waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu. Irani ilituma makamu wa kwanza wa rais Mohamed Reza Aref kwenye mkutano wa Riyadh, ambaye katika hotuba yake aliomboleza kifo cha katibu mkuu wa Hezbollah Hassan Nasrallah na viongozi wa Hamas Ismail Haniyeh na Yahya Sinwar. Saudi Arabia inapinga vikali makundi ya wanamgambo yanaungwa mkono na Iran kama vile Hezbollah na Hamas. Riyadh na Tehran zilirekebisha uhusiano mwaka jana baada ya miongo kadhaa ya uhasama juu ya ushawishi wa kikanda. Waliohudhuria mkutano huo wa ngazi ya juu ni pamoja na Rais wa Palestina Mohamed Abbas, Waziri Mkuu wa muda wa Lebanon Najib Mikati, Mfalme wa Jordan Abdullah wa pili na Rais wa Misri Abdel Fattah el-Sisi. Marais Recep Tayyip Erdogan wa Uturuki na Bashar al-Assad wa Syria ambao pia walihudhuria mkutano huo wanaendelea kuhusika katika mgogoro unaoendelea kuhusu shughuli za kijeshi za Uturuki kaskazini mwa Syria na msaada wake wa makundi ya waasi. Lengo la mkutano wa Jumatatu lilikuwa ni kuunganisha msimamo na kufanya shinikizo kwa jumuiya ya kimataifa kuchukua hatua za kukomesha mashambulizi yanayoendelea na kuanzisha amani ya kudumu katika eneo hilo, shirika la serikali la Saudi lilisema katika taarifa yake. Katika taarifa hii, mwanamfalme wa Saudi Arabia Mohammed bin Salman ameonyesha nia wake wazi kabisa ya kuweza kwenda kinyume na makundi haya ya dola ya Kiislamu ambayo yanasapotiwa na Israel ambayo ni Hamas pamoja na Hezbollah, kwani yanasababisha uchocheaji wa vita kuwa mkubwa zaidi katika kanda ya Mashariki ya Kati, ambapo wao hawaungi mkono kabisa jitihada za Irani kuweza kusapoti makundi haya mawili ya dola ya Kiislamu. Lakini pia mwanamfalme huyu wa Saudi Arabia Mohammed bin Salman ameishtumu Israel kwa kutekeleza mauaji ya hatari sana pale Gaza, ambapo wengi wao ambao wanafariki ni raia wasiokuwa na hatia, hasa wakiwa wakina mama pamoja na watoto. Saudi Arabia imechukua jukumu la kuweza kuhakikisha kwamba wanafanya makubaliano ya kuweza kumaliza mzozo huu wa Mashariki ya Kati, lakini vile vile hawa Saudi Arabia katika jitihada zao ambazo wanaendelea kuzifanya kwa hivi sasa wanakwenda kinyume kabisa na mchakato wa Israel kuweza kuendelea kuishambulia nchi ya Palestina. Imechukua hatua hii baada ya Qatar kuweza kujiondoa kwenye hatua za kuweza kumaliza mzozo huu wa Mashariki ya Kati, kwa sababu Qatar aliweza kuamriwa na Marekani kwamba awafukuze viongozi wa Hamas walioko nchini Qatar, lakini baadaye viongozi hao wa Hamas waliweza kuja na kusema kwamba hawakupewa taarifa yoyote ya kuweza kuondoka nchini hapo, kwani hawana taarifa hiyo. Kwa hiyo inasemekana kwamba mpango wa kuweza kuondoka katika nchi ya Qatar umesitishwa, kwani walikuwa na ofisi tangu mwaka 2012. Lakini kwa taarifa ya mwanamfalme huyu wa Saudi Arabia inaonyesha wazi kabisa kwamba Saudi Arabia ni moja kati ya nchi ambayo inataka mjadala huu uweze kufanyika haraka iwezekanavyo, lakini vile vile mjadala huu unatakiwa uweze kupata suluhu ya haraka zaidi ili kuweza kuhakikisha kwamba mzozo huu hauendelei tena. Lakini kuhusu Irani, rais wa Irani Pezeshkian yeye bwana alikataa kuhudhuria mkutano huu na kusema kwamba kutokana na sababu zake za kikanda ambazo yeye anazo yeye mwenyewe. Kwa hiyo aliweza kumtuma makamu wa kwanza wa rais wa nchi hiyo, ambaye pia aliweza kuhutubia katika taarifa yake, aliweza kuhutubia katika hotuba yake na aliomboleza vifo vya viongozi wa Hezbollah pamoja na Hamas, ambapo mkuu wa Hezbollah Hassan Nasrallah pamoja na kiongozi wa Hamas Ismail Haniyeh pamoja na Yahya Sinwar. Kwa hiyo inaonyesha ni jinsi gani Mashariki ya Kati inatazamiwa sasa hivi kuweza kumaliza vita kwa sababu ya mambo yote ambayo yanaendelea kwa hivi sasa, kwamba yanasababisha mauaji ya raia wasiokuwa na hatia. Lakini kwa upande mwingine, nchi bado za Kiarabu na zile ambazo ziko na muunganiko wa nchi za Kiislamu bado zinaendelea kutegemea labda huenda Marekani akaleta suluhu katika vita hivi, kwa sababu Donald Trump ni rais mteule mpya wa Marekani na anatarajiwa labda kuja kuleta suluhu katika mzozo huu wa Mashariki ya Kati. Hadi kufikia sasa bado hawajaweza kuongea chochote, japokuwa marais wengi wameendelea kuunga mkono hatua za kuweza kusitisha mapigano katika kanda ya Mashariki ya Kati. Ukiachilia mbali hivyo, hapo nyuma kidogo rais wa Uturuki Recep Tayyip Erdogan aliweza kuzungumza kwamba nchi za Kiarabu zote ziweze kuungana ili kuweza kutokomeza vita hivi kabisa, yani kuweza kwenda against, kwenda kinyume na Israel, kitu ambacho wengi walisema kwamba Uturuki anafanya kama unafiki juu yake, kwa sababu kitu ambacho anakifanya sio kitu cha kweli. Yeye mwenyewe ni mshirika mzuri sana wa nchi ya Marekani au taifa la Marekani. Sasa tutazidi kuona mengi sana juu ya mzozo huu wa Mashariki ya Kati ambao unaendelea kwa hivi sasa, ikiwa kila mtu anaongea la kwake na kila mtu anazidi kutoa maoni yake juu ya mzozo huu wa Mashariki ya Kati. Na sisi kama ilivyo ada hapa ZTV, mtazamaji, tutaendelea kukupa taarifa zote muhimu kabisa na za kipekee ili uweze kufahamu nini ambacho kinaendelea katika mzozo wa Mashariki ya Kati. Hivyo basi ni kuombe usalie nasi kila siku kwa kusubscribe channel yetu, kulike video zetu, kucomment pamoja na kushare.